Matunda matamu kama maembe, machungwa, mananasi, matikiti, ndizi, apple na matunda mengine ambayo yana utamu sana, wagonjwa wa kisukari huwa tunawaambia usiyatumie. Vinywaji vinavyotokana na matunda haya hata kama ni fresh, wengine wanaambiwa tumia juisi ya carrot kwa sababu una matatizo ya macho yaliyoathiriwa na sukari. Kwangu huwa nawaambia achana na hayo mambo. Sasa nataka nikupe sababu. Kuna kitu kinaitwa water soluble vitamins, halafu kuna kitu kinaitwa fatty soluble vitamins. Tukisema water soluble vitamins tunamaanisha ni vile virutubisho, ni zile vitamins ambazo huwa zinatembea na maji. Na virutubisho ambavyo vinatembea na maji huwa ni rahisi sana kuvikojoa, na asilimia kubwa vinapatikana kwenye vitu vya mimea kama hizo fruits, hayo matunda, maembe, machungwa, matikiti, mananasi yana virutubisho yes, lakini asilimia kubwa huwa vinatembea na maji, ni water soluble. Kwa hiyo unapofosi kuvitumia vitaenda kupandisha sukari, vitafosi mwili wako kwenda kuidilute hiyo sukari, utaenda kukojoa, na bahati mbaya vinaweza vikapelekea kupoteza madini mengine mengi ambayo tunasema ni electrolytes kama potassium, magnesium, sodium na virutubisho vingine vyote ambavyo uliviingiza. Lakini fatty soluble vitamins ni virutubisho ambavyo vinatembea na mafuta. Kwa mfano nyama ina madini, ina vitamins nyingi sana. Mayai yana virutubisho vingi sana. Samaki ina virutubisho vingi sana. Lakini virutubisho vilivyopo kwenye vyakula hivi vya vitoweo ambavyo nimekutajia tunasema ni fatty soluble vitamins. Kwa hiyo ni ngumu kuvikojoa, hata unapokula ni ngumu kwenda kuvikojoa kwa sababu vinatembea na mafuta na havipandishi sukari. Lakini yale matunda na vyakula vingi ambavyo vinapandisha sukari, hata kama vina madini na vitamins nyingi, ni ngumu kufaidika nayo wewe mgonjwa wa kisukari, kwa sababu utaenda kukojoa, itakuwa end of the story. Kwa hiyo jitahidi kutumia matunda ambayo yana virutubisho vingi lakini hayapandishi sukari, mfano parachichi, mfano tango. Kwa uchache unaweza kutumia vitu kama zile berries kama strawberry, zabibu na mambo kama hayo. Kwa hiyo matunda ambayo yanapandisha sukari, vinywaji, hata kama ni carrot, wanakuambia saga upate juisi itakusaidia kwenye matatizo ya macho. My friend, unaenda kujikaanga, itakusababishia sukari ipande na mwisho wa siku utaenda kukojoa, utaondoa mpaka minerals ambazo ni muhimu kwa afya yako. Na mimi umejifunza, usipende kufuata. Kuna videos huwa zina trend sana, kuna videos zile za smoothies, juice mbalimbali zinakuwa zina promise nzuri sana na watu wanazitazama, wanazifuatilia sana na wanaona wale kama ndio wanaenda straight to the point, kwa sababu wameshakwambia tutumia hiki, andaa basi. Wakija kwetu wanaona tunazunguka sana, lakini tunakupa elimu ambayo inakujengea uwezo wa wewe kuwa na ufahamu sahihi. Kwa hiyo naamini umejifunza. Naitwa Sam Nature. Katika ukurasa huu tunafundishana namna ya kutokomeza ugonjwa wa kisukari na jinsi ya kujikinga na magonjwa mbalimbali ya lifestyle. Hadi wakati mwingine, karibu sana.